Kama unavyoona kibango kimeandikwa karibu Mbeya, na sisi tunasema asante, tumefika hapa Mbeya. Kikosi cha Simba Lunyas Mnyama hatimaye kimewasili hapa katika jiji la Mbeya, na tayari taratibu zote za mchezo zimeshaanza kama ambavyo TFF pamoja na bodi ya ligi wameelekeza timu ambayo itafika ugenini taratibu gani ambazo inabidi zifanye. Na sisi Simba tayari mara baada ya kufika hapa jijini Mbeya tumefanya taratibu hizo zote na zinaendelea taratibu taratibu ili kuweza kukamilisha taratibu hizo za mchezo kabla ya kesho kucheza mchezo wetu mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya wenyeji wetu Tanzania Prison. Mnyama amefika hapa na jioni hii leo kutakuwa na mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kumkabili Tanzania Prison. Na kikubwa ambacho tunahitaji ni kuhakikisha alama tatu nyingine zinapatikana. Mimi ni nani nizungumze vitu vingi? Kibao kinaeleza karibu Mbeya. Asante, na tumefika hapa Mbeya. Na hapa ambapo unaniona ndo tunaingia kwenye jiji la Mbeya. Niangalie huyo, taratibu taratibu tunaingia Mbeya. Huyo taratibu taratibu kwenye jiji la Mbeya. Mdogo mdogo. Mbeya raha jamani. Mbeya kuna kibaridi. Mbeya kuna kibaridi tofauti kabisa na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Mbeya kuna kibaridi na kiupepo upepo. Karibu Mbeya. Mimi ni nani nisifike Mbeya? Na hii ndio Mbeya yenyewe. Kama ambavyo nilikueleza, na ndio hivyo naingia Mbeya. Mnyama yuko hapa Mbeya. Karibuni Mbeya. Prison kesho pointi 3 anaacha. Mbeya hiyo hiyo. Naingia Mbeya. Nimeingia sasa Mbeya. Mbeya hiyo. Asante.
Huu ndio uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, ambapo mnyama Lunyas kesho atakuja kutafuta point tatu nyingine kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison. Kama ambavyo unaona maandalizi yote hapa uwanjani yapo vizuri. Uwanja huo unaendelea kuwekwa kwenye mazingira mazuri, haswa katika eneo la kuchezea. Unaona mazingira ya mwisho mwisho, kwenye eneo la majukwaa kupo vizuri, lakini pia hata vyumba vya kubadilishia nguo vile vya timu ya nyumbani na timu ya ugenini, ambapo sisi Lunyas tutaingia humo, kila kitu kipo sawa. Vyumba vya marefari vipo vizuri. Eneo la mashabiki ambapo watakaa kwenye maeneo yao kupo vizuri pia. Benchi la wachezaji ambao watakuwa wa akiba pamoja na makocha, madaktari na jopo zima la benchi la ufundi, kama ambavyo unaona kila kitu kipo vizuri. Kiujumla maandalizi yote kwenye uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya, kila kitu kipo vizuri na maandalizi yamekamilika kwa ajili ya kuhudumu mchezo wa kesho. Sisi Simba tunakuja kutafuta pointi 3 dhidi ya wenyeji wetu Tanzania Prison, na naamini hilo linawezekana.